Ninakusalimu, tunaendelea kusonga mbele na tunaendelea kujikumbusha kidogo kidogo, tunaendelea kupambana, tunaendelea kupata msingi bora ili tuendelee kufanya gita letu zuri na zuri na zuri na kubwa sana. So mshiko wetu ni C shape, ndio mshiko wetu ambao ni namba moja yetu. Kwa hiyo tunafanya so ni C shape. So ni 1 5 4 5. Kwa hiyo ni C shape, A shape, E shape, A shape. 1 4 1 1 5 4 5 1, narudia 1 5 4 5. C shape, A shape, E shape, alafu A shape tena. Kwa hiyo utafanya ukishika step ya kwanza kabisa, ukishika C shape, ukishika C shape hapo unahakikisha unakuja kuchombeza kidogo hapa kwenye uzi namba moja, kwenye fret ya kwanza, fret ya pili, ya tatu, fret ya nne. Ukiwa umeshika hivi, kwa hiyo unapiga sawa. Sasa inatakiwa upige sound alafu unafanya ukipiga kwa unafanya t, una drag, unavuta kwa kuja hivi chini ti ti, unaukwatua sawa. Kwa hiyo una t t, unaukwatua alafu t t, kwa sawa t t t t kwa alafu unakuja unashika hii shape unarudia. Yaani hiki ndio kitu ambacho ni kizuri na ambacho ni muhimu. Yaani ni gita simple sana, ni kitu kizuri na kitu rahisi kabisa, wala ni kitu ambacho hakikupi shida yoyote, isipokuwa ambaye ni the first katika gita. Zingatia kuifahamu hii mishiko, utapata vitu vikubwa sana kwenye gita. Yaani utaona miujiza sana kwenye gita ambayo umekuwa ukitazama unashindwa pa kuanzia. Elewa tu kwamba kuna C shape, kuna E shape na A shape. Nimeshazungumzia sana, hii ndio mishiko mama ambayo ni the best na namba ndio inatangulia kwenye gitaa, ndio inayokupa msingi wa gitaa. Kwa hiyo lazima uielewe misingi kwamba hii mishiko mitatu kwamba kuna C shape, kuna E shape na A shape. Sasa mimi niko hapa hapa kwenye C shape, A shape pamoja na E shape. Sijaenda hata mahali pengine. Kwa hiyo hapa ni C shape, alafu nakuja kwenye A shape, sawa, alafu E shape, kwa sawa, kwa hiyo unaanza hizi ndio njia. Sasa kiutaalamu unapiga unaukwadua sa sa kikawaida ta ta, lakini kitaalamu tunaona kuna tofauti, alafu tunaona alafu kwa Sawa, ni simple sana, unashika tu C shape alafu unaipiga kwa sawa, kwa na uzi namba 3 alafu namba 4 2 2 2 2. Sawa. Sasa unaipiga kitaalamu kenchi ya 2x4, na hakikisha hapo umeacha space mbili. Kwa ukichombeza hivyo kinaleta utamu. Kwa alafu nakuja kwenye hii shape kutoka kwenye fret ya kwanza 1 2 3 4, yenyewe unakuja kuchombezea kwenye fret ya 5 kwenye uzi namba 1 ukiwa umeshika E shape. Alafu narudi tena. Sawa, yani ni rahisi sana, alafu tamu sana, tamu sana na ni rahisi sana ili kupata ladha nzuri na kuelewa kwa usahihi gita. Lielewe gita, usikariri gita. Nini maana ya kukariri gita na nini maana ya kuelewa gita? Kukariri gita ni pale unapojifunza gita pasipo mfumo sahihi, pasipo kuelewa msingi wa gita ni upi, pasipo kuelewa mishiko ambayo inakupa msingi mzuri wa gita. Sasa ukibaki ukikariri tu, utakariri na utapiga, lakini gita lako kwanza moja utakuwa una huru na utakuwa na mwendelezo, kwa sababu njia zako mahali ulikanyagishwa ni huko huko utakuwa unapita, utakuwa hauna lingine la ziada la kuongezea. Kwa hiyo ukielewa msingi, kuna vitu ambavyo utavizalisha, kuna vitu ambavyo utatengeneza, kwa sababu utakuwa unaelewa msingi. Alafu msingi unaletwa pia, yani ukishazijua sasa hizi mishiko tatu ambayo ni C shape, E shape na A shape, lazima uanze kupiga rhythm. Sasa rhythm ndo mziki wenyewe sasa. Ukitoka kwenye rhythm sasa, ukajua rhythm vizuri, ndio utajifunza sasa solo ambayo inakuwa ni nzuri na ni tamu zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua kucheza gita la rhythm, ndipo utarudi kuja kucheza gita la nini, la solo. Sasa ukielewa msingi mzuri na ukaelewa A shape, E shape ya pili, E shape ya kwanza, C shape, A shape ya pili, A shape ya kwanza, E shape, E shape, C shape ya pili, C shape ya kwanza, A shape, unakuwa umemaliza. Kwa hiyo ukielewa hizi kanuni ni unafanya gita linakuwa unalitawala gita.
Yaani unalitawala gita linakuwa halikusumbui, bali wewe ndio unaolisumbua gita. So ni vizuri sana ukaelewa mziki. Wawezaje kufanya hivi? Unaweza kufanya kwa sababu ya kuelewa kwamba kuna C shape, E shape pamoja na A shape, na uzielewe katika matumizi yake sahihi. So pambana tu na zoezi, pambana na zoezi vizuri, utafanya vitu vizuri na vitu vikubwa sana. So Mungu akubariki sana na Mungu akutunze na Mungu azidi kukuinua sana. Pambana na zoezi sana, usiache kufanya zoezi, maana zoezi ndio atakayoleta gitaa lako liwe zuri. So Mungu akubariki sana.